Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtegemea, tunamuhimidi, na kwake Mola wetu twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote katika viumbe anayeweza kumpotosha, na yeyote kati yetu aliyoamua mwenyewe kupinga na kukataa kufata sheria yake Mola, naye akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote anayeweza kumuongoza. Imani itakayotusaidia sote ni pale tutaishi katika dunia hii tukiamini na kutekeleza ya kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Tukaishi hivyo, tukadumu hivyo, tukafikia kufa tunaamini hivyo, hapo ndo tutafaulu siku ya mwisho. Ninakuhusieni ndugu zangu, bila kuisahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, ayatende na kuyaandaa yale atakayomfaa kesho, hiyo siku ambayo mali na watoto havitomnufaisha yote mbele ya Allah, isipokuwa yule atakayekuja na nafsi iliyokuwa imesalimika, iliyokuwa safi, iliyojitenga mbali na ushirikina, iliyojitenga mbali na bid'a, iliyojitenga mbali na madhambi makubwa makubwa yanayoangamiza. Allah, tunakuomba tupe mwisho uliokuwa mwema. Allahumma amin. Ndugu zangu, atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha Allah, atakuwa tayari kumnusuru kila ambapo atakapopatwa na lizito. Atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha Allah, atakuwa yuko tayari kupokea maombi yake. Atakayemcha Allah, ukweli wa kumcha Allah, atakuwa yuko tayari kumpigania pindi anapokuwa ameonewa na anahitaji msaada wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jenga mapenzi na uaminifu kwa Mola wako. Usijengi mapenzi ya kuzidi na uaminifu kwa viumbe wenzako. Maumbile tuliyoumbwa binadamu ni vigeugeu. Wanaweza wakakupenda leo, kesho wakakuchukia. Wanaweza wakakuamini leo, kesho wakakufanyia khiana. Na binadamu tulivyoumbwa tunahukumiana kiuinje, namna tunavyoonana kiuinje. Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatuhukumu kila mmoja kiundani. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Kasema hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakika Allah anapotaka kuhesabieni hakuhesabieni kwa kutazameni katika nyuso zenu, mmependeza, mnavutia, au kwenye miili yenu mmevaa vizuri, au mmenona, mnafanana vizuri. Lakini Allah anakuhesabieni akizitazama nafsi zenu, roho zenu, kama hayo mlioyatenda mliyatenda kwa kutaraji radhi zake yeye, mliyatenda kwa ikhlas, hamkuyatenda kwa kujionesha, kwa kutafuta sifa. Na Allah anakutizameni pia kunako matendo hayo. Matendo mnavyoyatenda ndivyo alivyoyatenda mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na hizi ni sharti mbili ambazo maulama wametufunza kwamba shartan liqabuli ayi amal, tendo lolote utakalolitenda ili Allah alipokee ni lazima liwe limebeba masharti mawili. Sharti ya kwanza al-ikhlasu lillah, ulitekeleze kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunasali? Kwa kuwa ameamrisha Allah. Kwa nini tunasali? Kwa kutii amri yake Allah, si kwa kuwa nimeamrishwa na mzazi, si kwa kuwa nimeamrishwa na tajiri wangu. Hapana, ni kwa kuwa ni amri ya Allah. Ikhlas. Sharti ya pili, mutabaatu rasulillah, tekeleza kama alivyokufunza Mtume Muhammad sallam. Hata kwenye sala Mtume alitufunza sala kimaneno na akatufunza sala kimatendo, na akasimama mwenyewe Mtume akasalisha maswahaba, na akasimama mwenyewe Mtume akasali mbele ya maswahaba wanamuona.
Kisha alipomaliza akawageukia akasema mtume wetu Muhammad sallam anawapa ujumbe wao na sisi, akituamrisha anasema swallu kama raaitumuni usalli, muwe mkisali kama mlivyoniona mimi ninavyo sali. Kiigizo bora hata kwenye sala ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na inatosha tu maneno yale wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiingizo bora ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Atakayeshikamana na sunna kwenye zama hizi ambazo tumo, zama za fitna, zama za ulimwengu unaenda kwa kasi, atakayeshikamana na sunna atasalimika. Allah tujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kuipenda sunna. Ndugu zangu Waislamu, baada ya muda ambao si mrefu sana aliyopenda Allah tukuonana, tumerudi kuonana, na leo ndo darasa letu la mwanzo tunaanza, na tulisimamisha wakati ule tumemaliza kitabu kwa wale ambao wanafuata darasa letu, na leo tunaanza na kitabu kingine. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe afya na uwezo, atujalie tuweze kukimaliza mapema. Allahumma amin. Na kitabu ambacho tutafundisha ni kitabu nimeona kwamba ni muhimu sana kutokana na nyakati ambazo tumo. Kama nitakuwa nimepatia ni kwa kutaka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kama nitakuwa nimekosea katika ukichagua hiki itakuwa ni kwa mapungufu yangu kama binadamu. Kitabu kinaitwa Fawaidu ala Riyadhus Salihin. Hichi ni kitabu muhimu sana, na nitawaomba wapiga picha wetu kama tulivyofanya cha mwanzo wakichukue, ili baadaye watajifunza jinsi watakionyesha. Hiki ndio tutasomeshana hiki kitabu Riyadhus Salihin. Kimesomeshwa sana misikiti mingi na wengi wanakijua, cha Imam Nawawi. Hiki sio Riyadhus Salihin, hapana. Hiki ni kitabu ambao vigogo wawili, mashekhe wawili tegemezi katika madhhabi ya Sunnati wal Jamaa, Al-Sheikh Nasruddin Al-Albani na Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi. Hao wakitajwa kila msomi wa dini anawajua. Mlango wetu wa kwanza leo tunasoma Babul Ikhlas. Mlango wetu wa kwanza leo Babul Ikhlas wa istidharu niyya. Na ndio maana nimesema ni wakati muhimu sana. Mlango unaozungumzia ikhlas na kuweka nia ni maneno mawili tofauti. Tumezoea sisi kwenye mafunzo tunayopewa msikitini kwamba ikhlas ndio nia, si ndio hivyo eh? Hapana. Ikhlas tafsiri yake ni kufanya kitu kwa ajili ya Allah, ndio ikhlas. Ama nia ni malengo, nia ni makusudio, ichugamije, ichifuzo chawe ndo nia. Kirashobora kuba chiza change kibi, hiyo ni nia. Mtu anaweza kuwa na nia mbaya au nia nzuri. Ama ikhlas ni kutekeleza kitu kwa ajili ya nani? Ya Allah. Ndio mlango wetu wa kwanza. Na huyu mlango wamechomoa kwenye hadithi nzuri sana. Kabla hatujaisoma hadithi, kichwa cha maneno shurut as-safari ila biladil kufri. Zama tunazoishi ni zama za fitna. Napenda kusema hilo neno sana. Zama ambazo vijana wengi wana pupa ya maisha. Pupa. Na pupa maana yake ni nini? Maana tuongee lugha tunaelewa. Nini maana ya pupa? Naam. Haraka ya kitu. Pupa ni mtu kutaka kitu kabla wakati haujafikia. Unamsikia kijana yuko darasa la 8 na yeye anaona amechelewa. Anataka naye amiliki, awe boss. Binti yuko darasa la 7 anawaza kuolewa. Labda alitembea kwa mwenzake tu, binti mwenzake ambaye masomo yalimshinda akaolewa, akafika kwa mwenzake akakuta kuna meza barazani, kuna kabati, kuna TV na tuvitambaa vitambaa tungapi kwenye meza.
Na mkabati kidogo pamejaa masahani. Huyu mwingine unaona kachelewa na yeye. Pupa. Allah ndani ya Qur'ani anasema waman yuka shuha nafsihi faulaika hum almuflihun. Allah anasema yule ambaye nafsi yake itaepukika na pupa, Allah akiitenga nafsi yako mbali na pupa, faulaika humul muflihun, utakuwa miongoni mwa wale wenye kufaulu. Allah atujalie tu miongoni mwa hao. Allahumma. Kwa lugha nyingine, wengi wanaoharibikiwa katika dunia yao na wakati mwingine akhera, sababu kubwa ni shuhu nafsi, pupa ya nafsi zao. Anataka kitu mapema, hataki kutafakari, anaingia. Kwa sababu ya pupa, vijana wetu wengi leo wana fikra ya kusafiri, ya kuondoka, ya kwenda wapi? Umra, eh? Wanaenda hija. Vijana wengi mashallah, na kwenye dua wanaomba, na wakati mwingine wanasema kabisa, Mungu nijalie na mimi nipate visa ya umra. Hapana jamani, hatujakufurisha, hatujasema ni shekhe, a. Maana naona akili zenu zinaenda mbali. Sasa haijuzu, ni haramu, tusendi kwanza huko. Kwa hiyo shurut ili usafiri kwenda katika nchi sio ya Kiislamu, dini imeweka masharti. Sio utalala na kuamka kwa kuwa umepata visa, kwa kuwa una uwezo wa tike, kwa kuwa una uwezo wa hakiba, argent de poche mnaita nyinyi, mimi naenda zangu. Hakuna vya kwenda zako. Udkhulu fi silmi kafa, ndio Uislamu umehukumu. Unapokuwa Muislamu, ingia ndani ya Uislamu wewe wote wote. Kwa hiyo kuna masharti ili usafiri katika nchi ya Kiislamu. Shurutu safari ila biladi al-kufr, masharti ambayo Muislamu unatakiwa uyatekeleze au uyaeneze ili sheria ikuruhusu kwenda katika nchi ya kikafiri. Wa hukmu al-mali alladhi yunfaku fil bilad min ajli siyaha, na lazima tutizame dini inasema nini kuhusu mapesa na mali ambayo watu wanatumia katika kufanya masafari. Nyinyi mnaita tourism, kutembea. Wako watu wamejaliwa, mtu anasema mimi naenda live, mimi na mke wangu live vacances, mnaita mwe wapi Sheikh? Ah, tunaenda zetu live Australia kule. Watu wanakwenda, na wakati mwingine ukimuuliza anakupiga aya, fasiru fil ardh, Mungu amesema tembeeni kwenye ardhi yake. Anaishia zake hapo, hataki kujua vingine. Leo tutayajua insha Allah, Allah akipenda, kwa sababu dini haikuacha kitu. Hadithi yetu ambayo wamechomoa hayo ni ile ile hadithi imeandikwa kule kwenye table kule. Allah walipe walimu ambao wako wanahifadhisha watoto ile hadithi. Sisi tuichukua sehemu. An amiri almu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn al-Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. أخرجه البخاري في كتاب بدء الوحي وإمام المسلم في كتاب الإمارة. Naam, hadithi yetu imepokelewa na Amiri al-Mu'minin, kiongozi wa waumini Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Haya tumetaja ni chimbuko lake, descendance yake. Huyu tunayemzungumzia leo sahaba Amiri al-Mu'minin huwa awwalu man tasamma bihadha al-ism, ndiyo kiongozi wa kwanza kwenye zama za mtume wetu Muhammad Wa kwanza kuitwa jina la kiongozi wa waumini ni Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Ama aliyomtangulia kabla yake ni Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Yeye jina lake walikuwa wanamuita Khalifatu Rasulillah, kiongozi aliyochaguliwa na Mtume. Abu Bakar alikuwa anamuita Khalifatu Rasulillah, kiongozi aliyochaguliwa na nani? Na Mtume. Ama Umar ndio wa kwanza kuitwa Amiril Mu'minin, kiongozi wa wanani? Wa waumini. Walmuradu bil mu'minin almuslimin, kiongozi wa Waislamu. Abi Hafs, baba yake na Hafs. Wengi wakisikia Hafs wanafikiria ni Hafsa binti yake. Hapana, lakini anakusudiwa Umar kwa kuwa alikuwa haogopi, wanakusudia kusema ni baba wa simba. Ma kana yakhafu ahadan, Umar alikuwa haogopi yoyote katika viumbe, na ndio wa pekee wakati wa hijra, wakati wa kuhama, ndio swahaba wa pekee alitoka Makkah al-Mukarrama mpaka Madina, ameaga tena, amewaaga makafiri washirikina wa Kikureshi. Wengine wote katika maswahaba kila mmoja alitoka khifiyatan, akenda anabunda anafichama. Hata mtume wetu Muhammad sallallahu, nyote mnaelewa, yeye na Abubakar walifichama pangoni siku ngapi? Tatu, wako pangoni. Lakini Omar ilipofika wakati wa kutoka, alikusanya vyake anavyoweza kubeba kama mwanamume, akaenda pale kwenye Masjidil Haram, pale kwenye Al-Kaaba. Wasanadid Quraysh mawjudun, na vigogo wa Makureshi wako pale, washirikina zama hizo. Akawatizama akawaambia, wazee, mnaniona? Na wote wanamtizama. Akaambia, yoyote kati yenu ambaye anataka mama yake abaki analia kwamba kijana wake alifariki, au mkewe abaki analia kama mume wake kauawa, aje anizuie nyuma ya hii milima. Hivi mimi ninaondoka namfuata Muhammad Madina. Watu wote wanatizamana, nani ataenda kumzuia? Mwanaume akatoka akaenda. Allah amrizie. Allahumma amin. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye alikufa mwaka wa 23 wa Hijiria, mwaka wa 23 wa Kiislamu. Yaani ukitaka ujue kwa wale wenye kusoma Kizungu, Mtume alihamia Madina mwaka wa 622. Sawa eh? Kwa hiyo miaka 23 baadaye ndio Umar alikufa. Na alikufa, aliuawa. Alikuwa yuko anasalisha sala, akauawa na mmoja miongoni mwa washirikina, miongoni mwa makafiri, ambaye anaitwa Abu Lu'lu'a, wa kana majusiyan. Na huyu Abu Lu'lu'a alikuwa ni majusi. Majusi ni wale wanaabudu moto. Alimpiga kisu tumboni ambacho kilikuwa ni kisu kiko masmum, yani jamaa alichukua kisu chake akakipaka na sumu. Umar alikuwa anasalisha, akatokea mlango wa mbele, kisha akamchoma ndani ya tumbo, na kilikuwa ni kisu kile ambacho kina ncha mbili, yani sehemu ya kushikia ni katikati. Na ni dua Umar alikuwa anaiomba sana mara nyingi. Alikuwa anapenda kuomba dua akisema, Allahumma rzuqni shahada fi baladi rasulillah. Mpaka baadhi ya maswahaba waliokuwa na wahukumu walikuwa wanamkataza, anambia, ya Amir al-Mu'minin, kwa nini unaomba dua hiyo? Anasema, ewe Mola wangu, nakuomba niruzuku shahada, nife shahidi, tena nife shahidi katika hii nchi ya Mtume Madina hii. Hapana nje ya Madina, umu, naomba ya Rabbi nijalie ni uwawe umu shahidi juu ya Uislamu. Maswahaba wakamwambia, kwa nini unaiomba hiyo dua? Kwa maana unatamani tena makafiri waje watupige ndani ya Madina na tumesha washinda nguvu. Kwa sababu kwenye utawala wa Umar Uislamu ulikuwa umeshakuwa na nguvu, Uislamu ulipanuka sana zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Uislamu ukafika mpaka Ulaya. Hii Europe mnaita nyinyi, Uislamu ulifika mpaka Italy. Uislamu ulifika mpaka Espanya, kule Mavalence, kule Madrid, ambayo wengi leo ni wafuasi wa Real kama wanavyoitwa. Lakini asili ya ile timu, asili ya ile jina ni Rijal Madrid.
Rijal Madrid, vijana wa Madrid. Watu wakashindwa kuita, wakaita Real Madrid. Kwa hiyo Uislamu ulifika pale kwenye utawala wa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Uislamu ulifika le pays de Maghreb, al-Maghrib al-Arabi kama yusamuna al-Arab, Amerika ya juu, zile nchi za Waarabu, Maroc, Tunisie, Algerie, Libye. Uislamu ulifika zama za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na sio pale tu, Uislamu ulifika mpaka Gharbi Afrika, West African, kule mashariki kule, ma Burkina Faso, ma Senegal, Mali, zile nchi mnaziona. Ndio maana unaona Uislamu kule ni wengi kuliko huku, kwa sababu Uislamu uliingia mapema zama za Umar. Uislamu ulizagaa kwenye Jaziratul Arab, pays de Golf, ikigobe cha Arabu, zama za Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu. Uislamu ulifika mpaka fi biladi ma waraa an-nahar, katika nchi zile ambazo ziko nyuma nyuma kule ya mabahari, ikiwemo zile nchi za Russia ya zamani, zile nchi ambazo ziko na Stan, Afghanistan, Pakistan, Tajikistan, Uzbekistan, zama za Umar. Na ndio maana unaona Uislamu kule ni wengi kuliko huku kwetu. Kwenye zama zake Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilijengwa misikiti zaidi ya 6,000 na miji zaidi ya 4,000 Uislamu uliingia ndani yake. Mtume Muhammadin sallama bi abi wa ummi, ili Umar awe Muislamu ni dua aliyoomba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa Makkah al-Mukarrama mtume anautangaza Uislamu, maswahaba ni madhaifu, maswahaba wanaonewa, hata kutoa azana kwenye Al-Kaaba ilikuwa haiwezekani, hata kutoa azana kwa sauti Maka ilikuwa haiwezekani, kwa sababu Makureshi wakiwasikia Uislamu wanatoa azana wanawapiga na wanawaonea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaiomba dua akisema, Allahumma a'izza al-islam bi ahabbi rajulaini ilaik, Allahumma a'izz al-islam bi ahabbi rajulain ilaik, bi Umar ibn al-Khattab au bi Abi Jahl. Nini maana yake? Mtume anaomba dua, anasema ewe Mola wangu, ewe Mola wetu, na kuomba uteze nguvu Uislamu, upe nguvu Uislamu kwa kumchagua mmoja miongoni mwa wanaume wawili wenye nguvu Maka, utakayemchagua wewe, bi ahabbi rajulain ilaik, utakayemchagua wewe Mola, tuchagulie mmoja katika wawili, bi Umar ibn Khattab, tuchagulie Umar au Abu Jahal, tuchagulie mmoja mwao. Fakhtara Allahu Umar, Allah subhanahu wa ta'ala akaipokea dua ya mtume akamchagua Umar. Allah subhanahu wa ta'ala fa'alu lima yurid bihikmatin baligha, Mwenyezi Mungu anayefanya anachotaka kwa hikma iliyokuwa kubwa. Chaguo la Allah haliwezi kuwa feki. Allah akamchagua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Anasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, sahaba mwingine wa Mtume Muhammad sallam, anasema ma kunna, hatukuwa sisi maswahaba kabla Islamu Umar, kabla Umar hajaslimu, ma kunna nastati'u an nusallia fi Masjid al-Haram hatta aslama Umar. Anasema tulikuwa hatuwezi kusali pale pale kwenye Al-Kaaba, eti turakimu sala kusali jamaa ilikuwa haiwezekani mpaka siku alislimu Umar. Siku alislimu Umar ndo anamwambia Umar Mtume Muhammad sallama, imani imeshaingia mkifua, ambaye ya Rasulullah, alasna ala alhaqi wa hum ala albatil. Mtume, hivi sisi si ndio tuko kwenye haki, tunamwabudu Allah, na hii mishirikina ya Kikureshi siko kwenye batili, naabudu masanamu. Akasema hii dini si ya Mungu we, kwa nini tukae tunajificha? Mwambie atoe azana wazi.
Muadhini anasimama kutoa azana, alafu mwanaume anasimama pale mlangoni. Wale makureshi wanasikia sauti, wanasema hawa watu wa Muhammad wamerudi tena, acha tukawakanyage. Wanakuja kuletana kuwakanyaga, wanakuta simba ya Allah imesimama mlangoni. Kila mtu anatizama anasema mwenye nguvu asogee, na yeye amsemeshi mtu. Kila mtu anazunguruka anakatiza anakwenda. Hawa ndio watu walijua thamani ya Uislamu, hawa ambao Mtume Muhammad alimwambia Umar, anta ya Umar ma salakta wadin illa wa shaitani yasluku wadin akhar. Umar, wewe ukipita bonde hili Iblis anakukimbia, anapita kwingine. Shaitani anamkimbia Umar. Wewe na mimi mpaka msala uko na Aisha, mpaka msala, na ndio muomba anadua a'udhu billahi minash shaitani, yumo anakuletea mawazo ya njia sala na nini. Lakini Umar, Ibilisi alikuwa anamkimbia. Huyu Allah amrizie. Wa Umar min al-Amir, kama wanavyosema Waarabu. Na jina la Umar asili yake linatoka katika Amara yuamir, yani mjenzi. Na ni kweli aliujenga Uislamu. Ana mengi mazuri aliyofanya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Tukianza kumzungumzia huyu hatutamaliza. Sasa Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, ambaye ni wa kwanza kuitwa jina hilo la Amiri al-Mu'minin, anasema sami'tu Rasulullah. Na hii ni hadithi ambayo kwenye mlango wa hadithi nataka ni hadithun ahad. Kwenye mlango wa hadithi, kwa wale wanafunzi wetu wenye kufuatilia elimu na madarasa, ukisikia hadith ahad, ahad wanakusudia kusema ni hadithi iliyopokelewa na sahaba huyu, hakuna mwingine. Hii hadithi hakuna mwingine sahaba alipokea, ni Umar peke yake tu, pamoja na umuhimu wa hii hadithi. Na hii hadithi baadhi ya mashekhi wakubwa akiwemo na Imamu Shafi'i alisema kwamba hii hadithi ni thuluthu din. Hii hadithi innamal a'malu binniyat ni thuluth, ichaga tatu, NTR moja ya tatu ya dini ya Uislamu. Kwa lugha nyingine, dini ya Uislamu inazungurukia hadithi hizo tatu. Dini yote inazungurukia hadithi tatu, na ni vizuri kama Muislamu uzihifadhi. Kama unaitaka pepo ya Firdaus, jitahidi uweze kuzihifadhi hadithi tatu. Kwa hiyo hii ni moja katika hizo tatu. Hadithi ya kwanza ni hii iliyopokelewa na Umar ibn Khattab, innamal a'malu binniyat. Hiyo ni ya kwanza. Hadithi ya pili ni hadithi iliyopokelewa na mama yetu Aisha, mke wa mtume wetu Muhammad sallama, ambayo Aisha anasema sami'tu Rasulullah sallama yaqulu, nilimsikia mtume anasema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Wa fi riwaya man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Mtume anasema atakayeleta kipya ndani ya dini kitamrejelea. Kwenye upokezi mwingine wa Muslim, Aisha anasema kwamba alimsikia mtume anasema kwamba atakayeleta sheria nyingine yoyote ambayo haikuwa ndani ya dini yetu, hiyo itamrejelea. Hiyo ni hadithi ya pili. Hii ya kwanza ya Umar, innamal a'mal binniyat, inaonyesha ikhlas. Hii ya Aisha, man ahdatha fi amrina hadha fahuwa rad, inaonyesha mutabati Rasulillah, inaonyesha kumwigia nani? Mtume, maana ni viwili haviachani. Alafu inabakia hadithi ya tatu, ni hadithi imepokelewa na sahaba anaitwa An-Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu, ambayo mtume anasema alhalalu bayyinun walharamu bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nas faman waqa fi shubuhat waqa fi alharam. Alhadith, hadithi ambayo mtume anasema vya halali vinavyoruhusiwa katika dini viko wazi, kila Muislamu anavijua, hata wewe unavijua. Ukiulizwa ugali ni haramu, unasema ugali ni halali eh? Wal haram, na vya haram viko wazi. Pombe haram, kila mtu anajua. Zina, kuua, kuroga haram. Kati ya vya halali umurun mushtabihat, kuna mambo yanachanganya kwa wale ambao Allah hakuwapa ujuzi wa dini zaidi, anashindwa kujua ni halali au ni haramu. Yako yanayochanganya, hiki vipi, hiki inajuzu haijuzu?
Ni halali ni haramu? Vipo. Na tulishatoa mifano mingi. Mfano ng'ombe amekufa. Ng'ombe amekufa. Lakini muda ule amekufa, baada ya kufa wamekuja watu wamechukua ambao si Waislamu. Wakaamua si hatutupi, tunataka tuchune tule. Katika kuchuna wakakuta ndani ya tumbo ng'ombe ilikuwa mjamzito. Wakakuta kile ambacho kiko mle mtumbo bado kinapumua, kizima. Kinapumua. Lakini katika kukitoa na chenyewe kikawa kimekata roho. Linakuja swali, hiki kizima hiki kama ungekiwahi ukakichinja, halali haramu? Kimetoka mnini hiki? Naam? Kimetoka mnini? Mbona sijasikia jibu? Kimetoka mnini? Kimetoka muharamu. Kimetoka ng'ombe imekufa. Ng'ombe kishakufa ni mzoga. Kwa hiyo mzoga utatoa halali. Na wengine ni halali, si unapumua. Unaona kinachanganya hivi. Kenge ni sunna kuila, ni halali. Kamamba kadogo sikanafanana na kenge tu vipi? Si mamba ikitaga inapiga mkambi, ukikimbilia huku unakuwa mamba, ukikimbilia huku nchi kavu unakuwa nini? Si ndio tulikuwa tunaambiwa hivi? Kwa hiyo kama mamba kadogo kaka vipi? Si kama kenge tu. Inachanganya kidogo eh? Sasa Mtume anatutahadharisha, faman waka fi shubuhat. Kaka, ukifikia swala ambalo elimu yako wewe haina majibu, inajuzu haijuzu, ni halali ni haramu, ukasema tu acha nitumie nitauliza, waka fil haram, umefanya haramu. Hata ukipatia umefanya haramu. Kwa hiyo ukifikia kwenye kitu hauna ujuzi nacho, stop mpaka upate nini? Majibu kwa wajuzi. Nadhani imeeleweka eh? Dini iko wazi, sileti ujanja wako. Wewe ukiona shekhe, watu wanaenda hija shekhe, kama inawezekana watu wakatupeleka kwa ungo, si wanasema waangaji wanasafiri, wakatupeleka kwa ungo vipi? Inajuzu kwenda hija? Usiende kufutufutu maswali mbio. Hauna elimu, kaulize viongozi wa dini, vipi safari ya kwenda na ungo? Shubha. Kwa hiyo ni hizo hadithi tatu hizo zinazungukia dini yote. Hii ikhlas, hii kumwigia mtume, hii nayo imekuwekea wazi vya halali ni hivi na vya haramu ni hivi, hivi haujui tulia. Ukitekeleza hizo tatu dini yako unaokoa dunia yako na akhera yako. Hata kwenye sheria ushisi mbere y'itegeko ry'igihugu utategera neza ntugasinye. Juu unaweza kutana umejimaliza, mbona mimi sivielewi, nitaenda kuuliza wapi? Shapata majibu sawa. Ama kile ukiletea watu, kuna watu wanajutaga noneni wabisinye ega sina bitegereye tunataka ndo dini. Kwa hiyo Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu kwenye hii hadithi ya haja anasema samitu Rasulullah, nilimsikia mtume wetu Muhammad sallallahu anasema innamal a'malu binniyat. Ni hadithi maarufu, hakika matendo mnayotenda Allah atamlipa kila mmoja kutokana na nia yake. Wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila binadamu yoyote hakosi kile anachonuia. Kila mwanadamu, hakuna mtu anafanya kitu kwa kufanya ubufisi chugamiji. Na unawezekana tukafanya jambo limoja lakini kila mtu akawa na lengo lake, inawezekana eh? Wa innama likulli mri'in ma nawa. Kwa hiyo mtume anasema faman kanat hijratuhu ila Allah, yule ambaye kuhama kwake, alhijra, malengo ya hijra ni kuhama kutoka katika nchi ya kikafiri, nchi ambayo hauna uhuru wa kuabudu, ukahamia kwenye nchi ambayo una uhuru wa kuabudu. Na ukijikuta unakoishi hauna uhuru wa kuabudu, hijra kwako, kuhama kwako ni wajibu, ni obligatoire, dini na hukumu hivyo. Ukashindwa kuhama, ukarizia kubakia hapo na hauna uhuru wa kuabudu, ukifa Mungu anakuchoma. Kwa hiyo tumshukuru Allah kuona pia alitujalia nchi yetu inatupa uhuru wa kufanya nini? Wa kuabudu. Wallahi ni neema, na ndio maana tulinde sana usalama wa nchi na tusiwi sababu ya kuvuruga usalama wa nchi, kwa sababu usalama ukikosekana hata ya madarasa tutayapata. Naam. Kwa hiyo Mtume akaonyesha kwamba kwa ile miaka kuhama Kutoka Maka kuhamia Madina kwa kutii amri ya Allah na amri ya Mtume, kila Muislamu aliyofanya hivyo, huyo hijra yake kuhama kwake kunakubalika. Kisha Mtume akasema waman kanat hijratuhu lidunya, Mtume akasema yule ambaye kuhama kwake malengo yake ni kutafuta dunia, kama walivyo leo wengi wako, wengine wanahama nchi hii, mtu anatoka anasema mnitege, naenda kuona watu, malengo na makusudio kutafuta nini? Dunia. Kwa hiyo Mtume akasema au mraatin yankihuha, au mtu anayehama kwa nia na madhumuni ya kufata mwanamke anayetaka kuoa. Wako watu wako hivyo, na zile zama ilikuwa wamehama kutoka Maka wanahamia Madina. Katika muhajirun, wale wahamiaji, palikuwemo wa kiume na wa kike, na yawezekana palikuwa miongoni mwa wanamume wale ambao walikuwa kuna sehemu wameshachumbia, na katika wale wa kuchumbiwa tayari wamehama kwa kutii amri ya Allah na Mtume. Alafu anatokea tu mwanaume anaona la, sasa nikibaki Maka mzigo ndio umeshaenda, acha na mimi nihame juu ukute. Kwa hiyo Mtume akasema yule ambaye kuhama kwake ni kufuata mwanamke kule ili akaoe, Mtume akasema fahijratuhu ila ma hajara ilayhi tasghiran lidhalik. Mtume akasema huyo kuhama kwake kutakuwa kwa hayo malengo, ila ma kwa hayo malengo. Yani Mtume hakutaka hata kutaja atampata, yani havina tamani malengo hayo hayo malengo. Na hii hadithi inaonesha nia. Baada ya kusoma hii hadithi, bayana Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi. Sheikh Ibn Uthaymeen, Mwenyezi Mungu amrehemu, alipoisoma hii hadithi na kuelewa akatwambia la yajuzu, haijuzu asafaru ila biladi al-kufri, kusafiri kwenda katika nchi ambayo si ya Kiislamu, illa bishurutin thalath, isipokuwa wewe Muislamu ukiwa umeeneza masharti matatu. Ukieneza hayo hata leo nenda. Ilmun, sharti ya pili watuqa, sharti ya tatu wa haja. Masharti mangapi? Matatu. Sharti ya kwanza, haijuzu kuhamia, kusafiri kwenda katika nchi ya kikafiri kama hauna elimu. Na elimu inakusudiwa ni elimu ya dini, ya ujuzi ambao ikitokea wale kule kama sio Waislamu wakileta shubha kukuchanganya kunako dini yako, uwe na majibu, uwe unaelewa. Na madhara yake dunia ya leo mnayaona. Kuna ndugu zenu wengi walisafiri na waliritadi, si wapo? Mtu alienda Sauza kutafuta maisha miaka mingi karitadi. Mtu ameenda Kanada karitadi, ameenda nini wapi kule Amerika karitadi. Mwingine kao ambaye sio Muislamu karitadi, si wapo? Kwa hiyo uwe kwanza na elimu ya dini, uelewe kwamba Allah ameharamisha pepo kwa makafiri. Waman yabtaghi ghaira al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Atakayechagua kinyume cha Uislamu kuwa dini yake, Mungu hatomkubalia. Uelewe kiundani. Ndugu zangu, Uislamu ni neema. Huyu Uislamu ambao kuna watu wako wanauchezea leo, huyu Uislamu ambao kuna watu wanaupeleka kisiasa siasa, Allah atawauliza. Kitaka kufanya siasa kafanye siasa, ukitaka kuwa mwanadini kuwa mwanadini. Siasa ziko aina mbili. Kuna siasa tushar'iyya, siasa ya kisheria ambayo dini inaikubali na aliifanya pia hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inajuzu. Na kuna siasa hizi za kitaghuti, hizi ambazo haijuzu katika dini yetu. Tunapenda siasa, watu ni wanasiasa, lakini tujue kwamba usichangi na dini. Sawa jamani? Muelewe vizuri, usichangi na dini. Hata Mtume Isa alayhi salatu wassalam alisema vizuri, Jésus alisema vizuri, à Dieu ce qui est à Dieu et à César ce qui est à César. Vya Mungu mwachieni Mungu na vipelekeni kwa Mungu, na vya binadamu vibakie kwa binadamu. Msichangi dini na siasa.
Allah tulindie dini yetu. Naam, na ndio maana mtume wetu Muhammad katika dua alikuwa anaomba sana, mtume wetu Muhammad sana, mara nyingi alikuwa mtume anaiomba kwenye kunuti, akiomba mtume anasema wala tajal musibatana fi dinina, Mungu usitujaribu kunako dini, usijali matatizo yetu yakawa ndani ya dini. Mungu tulindie dini yetu, dini. Allah tulindie Uislamu wetu, asitufishi isipokuwa ameturidhia. Sharti ya kwanza ilmun, uwe na elimu. Sheikh anasema shartu al-awwal an yakuna indahu ilmu yadfa'u bihi shubuhat, uwe na elimu ambayo wale wakikuchanganya kwa hoja zao za vile wanavyoabudu, uwe na elimu ya kuweza kujibu na kupambana nao, ili usikengeuke kunako nini? Kunako Uislamu. Wako watu wamehama, wallahi anajikutana kwa sababu ya shubha na elimu ndogo, anajikuta ni Muislamu kusalimu Ramadhani, anajikuta ni Muislamu hage anasali tena sala za jamaa, kwa sababu wanamuonesha imepita hiyo, Mungu tamlipa wewe hapo. Kwa sharti ya kwanza uwe na elimu, hauna baki huku huku. Naam. Sharti ya pili an yakuna indahu dinun yahmihi min ash-shahawat. Na hapa ndio vijana wengi wanaanguka. Sharti ya pili uwe uko na msimamo wa dini, wewe uwe umewiva kiucha Mungu, pale ambapo unajiamini kwamba mimi hata nikienda masuala ya shahwa, matamanivu, miziki, uzinifu, ulevi, kutembea uchi, kunyoa kwafe, kutia dredi, kujifananisha nao, hivyo havitanigusa. Ukijiamini kama kweli kimsimamo wako kidini nimewiva, kama vile Mungu akimchukua ndugu yangu akampeleka kule, na imani kwamba hawezi kubadilika, na imani ndugu yangu Sheikh Jaafar, hata ukamtupa USA, Jaafar hawezi kubadilika. Kiwa uko na imani kama hiyo, nenda. Lakini hiyo ya kwako ambayo unavaa kanzu ukija kusali, umu tu unavaa kanzu wakati wa kusali, kule utavaa vya kutoboka, kule utatia hereni, kule utatoa ndevu, kule utatia tatuaje kumwili, si mnajijua? Kule na rapu utacheza kaka. Kwa sharti ya pili ni hiyo, bali linsanu ala nafsi yeye basi, kila mwanadamu anajijua. Kama unajijua umewiva kiimani, kimsimamo, dini yako imekaa sawa, wallahi nenda ruhusa, kwa sababu Mtume alisema wazi, Mtume alisema wazi, ittaqillaha haythuma kunt, mche Mola wako popote utakapo kuwa. Kama unajiamini kucha nenda, lakini ukijua kama na imani yangu mimi ndo naijua, kama ni ile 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 ile, si mnaijua ile ambayo inapandaga siku 5 za mwanzo Ramadhani, kifika tarehe 10 na baki hapa. Sharti ya kwanza tumesema ni elimu, ujuzi wa kujibu shubha. Ukiwa nayo haya. Sharti ya pili, msimamo wako wa nini? Wa dini cha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, hautaishi miaka 100. Na ukipata hiyo 100 hautaishi 200. Lakini makaburini tutaishi miaka mingi. Alafu kesho mbele ya Mungu tutaishi uhai hauna mwisho. Usiharibu uhai wako wa kesho kwa sababu ya miaka 60, 70, 80, 100 ya duniani. Unamkuta mtu ana umri kama wa baba yangu, baba nisamee kwa kumuonesha, eti na yeye anaenda Kanada kufanya nini sasa? Huyu umri eti na yeye anaenda kukata miti. Mungu azidi kumpa umri. Allahumma. Wakati yeye mwenyewe ana imani kwamba umri aliobakiza ni mdogo akilinganisha na umri ambao umeshakuwa nao. Au inawezekana ikawa kinyume. Mbona mwitiki? Inawezekana ikawa kinyume.
Akaishi mingi zaidi ya nayo. Maana kuna vijana kwambia Allahu ala kulli shay'in. Katika masharti ya kupokelewa dua, alla tad'u bil mustahil. Usimuombi Mungu kitu ambacho akili yako inajua kwamba hakiwezekani. Hiyo haipokelewi. Mungu, Mungu nigeuze Mwarabu. Japokuwa Mungu anaweza, hautageuka. Sasa haiwezekani akapata umri zaidi ya huyu abadan. Abadan. Eti unakwenda kufanya nini? Matokeo ndo pale unakufa, unazikwa wima. Au unazikwa na idadi ndogo, unakosa kusalia sala ya jeneza. Sharti ya pili, uwe na msimamo wa dini. Allah atujalie, atupambe kwa imani na ucha Mungu. Sharti ya tatu, an yakuna muhtajan ila dhalik. Sharti ya tatu, an yakuna muhtajan ila dhalik. Uwe una shida hasa, unahitaji kabisa uende. Nini maana kuhitaji? Unaumwa maradhi mfano. Hayo magonjwa, daktari anayefuatilia ugonjwa wako anakuambia huu ugonjwa wako labda uende India. Ni nchi ya Kiislamu eh? Mbona mjibu jamani? India ni ya Kiislamu. Daktari anakuambia huu ugonjwa wako India, kwa hapa Afrika sioni. Au nenda Swiss. Hapo unalazimika uende. Hapo unalazimika nenda. Au kuna elimu nchi inahitaji hiyo elimu. Nchi imekuchagua kama serikali yetu kuna wakati inatoa minha, inatoa bursa. Nenda kasome Urusi uganga. Sijui nenda Ufaransa kasome hivi. Nadhani hizo bursa za kwako. Umetumwa na inajuzu. Sasa nchi inahitaji hicho kitu. Sio wewe akili zako tu unaenda kupapua sheikh. Kule kuna pesa za sosiali wanaita hivyo. Za wenzako wewe ukapapue tu. Tena kuyajibu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sharti ngapi? Ukizieneza hizo nenda. Fama ada dhalika, kinyume na hapo haijuzu. Msiniulizi shekhe, wewe kitokea utaenda wewe. Maana maswali yako sana. Na masharti ni hayo matatu. Basi ukizieneza nenda. Haukueneza usisubutu kutoka hapo. Allah tunakuomba mwisho uliokuwa mwema, utuelimishe mengi ndani ya dini yetu na utunufaishe kwa yote utakayokuwa umetuelimisha Rabbul Alamin. Insha Allah kwa leo tutosheke na hii moja, tutoe azana alafu tuulizane maswali ili tumalize mapema, kisha tutaendelea hadithi ya pili. Kwa hiyo haijuzu kusafiri kwenda katika nchi ya kikafiri isipokuwa kwa masharti mangapi? Matatu. Na ndio maana ile hadithi innamal a'malu binniyat wa innama likulli imrin ma nawa, kila anaenda na malengo. Kwa hiyo malengo yako yapime hapo. Yakikubaliana nenda, hayakukubaliana baki. Unaweza kwenda na hiyo dunia usiipati na akhira ukaikosa, au ukaipata dunia akhira ukaikosa. Allah atuzidi kutufungulia sote. Naam. Nadhani hadithi yetu imeeleweka. Ilikuwa imebakia kipengele kimoja tu kidogo ambacho tuligusia tukasema wa hukmu almali alladhi yunfaku fil bilad min ajli siyaha. Dini inasema nini kuhusu mapesa ambayo Waislamu wanatumia katika kusafiri katika hizo nchi ambazo za Kiislamu kwa malengo ya siaha, kwa malengo ya kutembea, tourism mnaita mwe. Zile pesa zile unakata billet d'avion, unafanya booking ya hoteli, labda kuna ma shopping utafanya, zile hela dini inasema nini? Sheikh amesema wazi kwamba walmalu alladhi yunfaqu fi, mapesa yale mnayotumia yote hukumu yake ni haramu, na kesho mbele ya Allah mtahesabiwa kwazo, mtazijibu. Na nadhani nyote mnaelewa kwamba min daruriyati alkhams, katika mambo matano ambayo Uislamu ulikuja kulinda Minha, miongoni mwa hayo almali, mali. Na ndio maana Allah akikupa, afadhali watu wakutangaze mjini kama uko mgumu kuliko kutangazwa kama weye ni lumwanga. Haijuzu. Allah akikupa pesa itumie vizuri, kwa sababu mali ikikutoka na wewe ndio ukawa ni sababu. Mtume anasema laki Allah yauma alqiyama wa huwa ghadban, siku ya kiyama utakutana na Mungu ili yale amechukia. Mungu akikupa hela itunze, itumie vizuri, kula, kunywa, furahi vilivyokuwa vya halali, wala tusrifu, lakini usifanyi ubadhirifu. Cheni kucheza na mali. Allah tunakuomba tubariki na uzidi kutupa mali ya Rabbal Alamin. Allahumma amin. Nani anaanza? Mbio tu, kama akakufikia wewe jiulizie zako.
Tendo la Muislamu kukubaliwa, ulituambia kwamba ni ikhlas, na cha pili naam aliyofanya Mtume.
Na mutaba, naam, kufata njia aliyotumia Mtume.
Naam, mimi ila kufanya Mtume naelewa maana ni mtu asome kile kitu ili ajue Mtume alifanya aje. Sasa vipi naam, vipi kuhusu matendo ya mtu anafanya aliyakuwa hakuyasoma, labda hajasoma swala lakini anaswali, je, matendo yake yanakubaliwa kama hayo?
Ndo fahamu yako wewe. Swali zuri sana. Naam. Tumesema kwamba sharti ya matendo kukubaliwa ni mbili. Ulifanya kwa ajili ya Mungu ndio ikhlas, na ulifanya kama alivyofanya Mtume. Yeye anasema ile kufanya Mtume, fahamu yangu mimi ni kuelewa na kutambua na kufahamu kwamba nisome, nijue, alafu ndio nifanye. Na ametoa mfano, mtu anasali lakini hajui sala, hajui umuhimu wa sala, vipi hukumu yake? Kabla sijajibu, amjaona kuna mtu anaslimu siku ya Ijumaa na alasiri tunasali naye, anakuwa ameshaijua sala. Kwa hiyo tumwambie asubiri mpaka ajue, haikubali. Kwa hiyo kwenye elimu kuna yale ambayo sheria imepanga ni lazima uyajue, ni lazima kuyajua, na kuna yale ambayo kuyajua ni fardhun kifaya, yani sio lazima kwa watu wote wayajue, hata yakijulikana kwa wachache miongoni mwenu, ili wengine mtakuwa mnaenda kuuliza kwao. Yapo, ikiwemo elimu ya dini. Elimu ya dini haiwezi kuwa na watu wote, na Allah hawapi watu wote. Kwa hiyo hata wakiwa wachache wanayo ile ya juu wanatosheleza, lakini kuna ile ambayo kila mmoja lazima ajue. Mfano udhu, namna ya kutawaza. Usileti hoja tutakuja kusali umejiroweka roweka tu, sala itakubalika. Ili la udhu lazima, kujitaharisha lazima, sharti zile za sala, ni wakati gani natakiwa ni sala, naelekea wapi, hata kwenye nguzo nasoma nini. Na ndio maana kila Muislamu ukimuuliza nguzo za sala, kuna wakati anatoa macho, lakini anajua kama alhamdu ni, unaiona hiyo, kila mtu anaijua hiyo, kwa sababu zinazidiana pia uzito. Kwa hiyo na hiyo inakwenda hivyo. Kuna zile ambazo ni lazima ajue, hizo atajua, na kuna zingine ni fardhun kifaya. Zile za fardhun kifaya anatakiwa aigie kwa wale wajuzi. Na ndio maana hata ukisali na mtu ni mpya, unajikuta wewe ndio imamu wake, hata kama ni sala ya sunna. Mnasali tahiyatul masjid, mnalazimika kusali naye, wakati sheria ilikuwa hairuhusu. Tahiyatul masjid ni lazima kila mtu asali kivyake, lakini kwa kuwa ni mpya, dini inaruhusu msogeze karibu, ili kila chenye unafanya aone mpaka siku atajua. Wallahu a'lam. Naam, wewe tu haya, malizia hii.
Swali la pili sheikh. La pili ni ya kwamba kuna sisi kama Waislamu huwa tunafuata sunna kwa sababu Mtume amefanya.
Naam,
Lakini kuna Waislamu ambao labda yeye hasali sala ya sunna kwa sababu ni sunna. Wao pia hukumu yao vipi?
inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kuna Muislamu swala ya sunna, saumu ya sunna usimtembezei. Anakuambia mimi nafanya faradhi tu. Mungu awaongoze. Hao hakuna tofauti na wale tunataka Qur'aniyun. Yaani mtu anakuambia mimi hadithi usiniletei, nipe aya. Wako watu wa hivyo. Mimi usiniletee hadithi, nipe aya. Subhanallah. Lakini huyo huyo ukimuuliza wewe unasali? Nasali. Kweli ashaoni sijda. Vile dhuri na rakaa ngapi? 4. Nionyeshe na Qur'ani rakaa 4 ziko wapi?
Hakuna sehemu hata moja Qur'ani kuna rakaa nne, hakuna. Lakini kama tunasali nne ni tumezitoa wapi? Hivyo anakubali kwa sababu akili yake imekubali. Wengine wanamwambia usiniletee hadithi, ni mfano wa hao. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu. Ndio Mungu amesema, alichokufunzeni mtume akakwambieni tekelezeni, fanyeni, na alichokukatazeni acheni. Na yeye mwenyewe mtume akasema, idha amartukum an amrin fa'tu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni jambo katika kutekeleza, kila mmoja alitekeleze kadiri ya uwezo, kwa kiwango anachoweza. Wama nahaitukum anhu fantahu, na nitakachokukatazeni acheni. Kwa hiyo tumuigie mtume wetu Muhammad. Wale ambao hawafati mtume, hawataki kutekeleza sunna, wangoje siku ya kiyama watajua nani watakuwa naye, lakini sio mtume, kwa sababu walionyesha hivyo mtume wetu Muhammad sallam. Wale ambao wanafuata sunna zake, wale ambao wanamsalia sana, wale ambao watakuwa na tabia njema, wale ambao watakuwa na huruma na wengine, ndio watakuwa karibu naye sana siku ya kiyama. Allah tujalie miongoni mwao. Naam.
She, nina mawili haraka haraka.
Aya, twende mbio.
La kwanza, kuna kitabu katika kusoma soma, na vipi hukumu ya taslimatul akhira hii, mtu akitoa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh alafu warahmatullah huku tu, ya wapi ndo nani sunna?
Naam. Naam. Sala ya faradh. Sala ya faradh na sala ya sunna min ghairi salati ala almayyit. Sala ya faradh na sala ya sunna kinyume cha sala ya kusalia maiti, kusalia jeneza. Maswahaba walimuona Mtume Muhammad, mtume anasalisha, anatoa salamu mbili, kulia na kusoto, isipokuwa kwenye sala ya maiti. Sala ya maiti mtume alikuwa anasalisha, anatoa salamu moja, tena anaishia kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, basi. Kwa hiyo mafukaha wajuzi wa fiqhi wakatuonesha kwamba kutoa salamu kwa kumaliza sala ile moja ndio wajibu, ndio obligatoire, ile moja, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ya pili ni sunna. Nimeeleweka eh? Hii ni kauli ya mafukaha. Lakini ukitaka kumwigia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwamba toa zote mbili. Uko unasali na imam au wewe ndio imam au unasali sala ya peke yako, umefika mwisho wa sala, mwisho katika kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, baada ya hapo ukafusa. Nadhani lugha inaeleweka eh? Yaani ukatengukwa na uzu, ibada ile moja umefikia mwisho, sala yako ni sahihi. Sijui kama naeleweka. Hata kama hii ya pili haujatoa, sala yako ni sahihi kwa sababu umetekeleza ile ya wajibu. Kwa hiyo usiwi katika ibadhi. Maibadhi wao wanatoa moja tena mambo zote, usendi huko. Wewe toa mbili kwa kumwingia mtume wetu Muhammad, na kwenye sala ya jeneza fata sunna utoe moja. Kwa nini kwenye sala ya jeneza mtume alitoa moja? Ni kwa nini? Lianna salata aljanaiz shuri'a litakhfif, kwa sababu sala ya jeneza Allah alivyoipanga aliipanga kwa kuifupiza. Na ndio maana utaona mkifunga tu sala hakuna cha dua ya ufunguzi wa sala, wala hakuna cha a'udhu billahi minashaitani rajim. Unafunga tu pap, bismillahir rahmanir rahim na alhamdu moja kwa moja, ili usileti dua ya sala ukaleta virefu, ili usilete a'udhu billahi ukaongeza na dakika. Na baada ya wala dhalin amin, hakuna vya aya wala sura nyingine. Allahu akbar. Usileti tahiyatu ndogo, moja kwa moja salati Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali, mpaka mwisho. Ukimaliza tu Allahu akbar ya tatu, hakuna vya nini wala nini, omba dua ya maiti.
Ukimaliza tu Allahu Akbar, toa salamu. Yaani kwa ufupi ufupi. Na ndio maana na kwenye salamu mtu anasema moja tumpeleke. Sasa kuna mtu anasalisha sala ya maiti mpaka tuone huyu jamaa yuko anasoma nini huyu? Kwa hiyo kwa kuwa iko kwa ufupi ndio maana na mwisho kule mtume akaleta salamu moja. Fuata sunna inakuwa ni bora. Swali la pili
Hilo la kwanza she. Mimi nimaanisha hivi sala ya faradhi.
tumeshalijibu.
Imamu anasalisha upande wa kulia anasema hii wa barakatuhu, je imethibiti?
Tumeshalijibu.
Ndio ilikuwa swali langu.
Sio ile leo umeuliza, lakini hilo ni lingine na ndo la pili, la lingine utaulizia nje. Hilo ndo la pili. Inajuzu. Maana yake kuna maimamu zetu wanatoka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndio ameuliza. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Inajuzu pia. Haya, wape wengine mawili yameenea. Naam, mzee hapo. Twende mbio maana tunahama na huku, wengine wanasubiri. Mzee ni moja inshallah.
Mawili yanafuatana, yanafanana.
Ni moja. Haya.
Naam. Swali langu la kwanza naulizia kuhusu ulivyochambua kwamba nchi za Kiislamu na nchi ambazo si za Kiislamu. Kwanza nimependa uniweke sawa sawa nchi yetu ambayo tulimo ndani, je, ni ya Kiislamu? Unifafanulie kidogo afu.
Hilo tunalijibu wazi. Tumesema haijuzu kusafiri kwenye nchi za kikafiri. Swali lake, nchi yetu yenyewe tumemo je ya Kiislamu? Sio ya Kiislamu. Tumeshalijibu eh? Kwa hiyo tusafiri umumu. Ndio Mungu alishatuweka humu. Sio ya Kiislamu, lakini alhamdulillah Mungu alitupa watawala wazuri kuanzia zamani mpaka leo. Tuna uhuru wa kuabudu, ni neema. Ziko nchi zingine ndugu zetu Waislamu hawana uhuru. Nenda kule Myanmar kule ukaone kule. Nenda kule ukaone. Miaka ya nyuma Central Africa wa Antibalaka, au mnasahau mbio nyinyi. Mnakumbuka Central Africa ilivyokuwa? Antibalaka na Seleka. Waislamu wengi wao wafuate habari. Wenzetu walikuwa inawezekana. Kule Myanmar watu walikuwa na uozo. Nenda India kule ukayaone. Nenda. Kwa hiyo tushukuru Mungu. Sisi tunatoa azana mpaka alfajiri, mpaka kwenye misimamo. Miaka ya nyuma na bid'a zilikuwa msikitini mpaka sala za mpaka kutangaza maiti. Na sasa miaka ya nyuma mnakumbuka mtu alikuwa akifa anaosha mikro. Na unamsikia kijitu kabisa msikitini, inna lillahi wa inna ilaihi watoto wanabana break. Sibidi kuwa neema. Hapakuwa bid'a za Qur'ani mwezi wa Ramadhani miaka ya nyuma. Mtu anakuja msikitini anawasha maspika hapa anajitenga hapa. Yaani mtaisikia kwa nguvu na kama mnapita barabara. Si vilikuwa? Au bado vipo? Mkimuona mumkataze. Maana nakumbuka bwana mkubwa Bayoyo alikuwa anavipenda sana. Mkimuona mwambie a kama unaisoma isome peke yako humo msikitini. Sio tusikilizishe nje. Kwa sababu sheria ya dini imetufunza Qur'ani ikisomwa tufanyaje? Sasa kwa nini uko unatuletea nini? La yajuzu. Naam, la pili.
Naam, swali langu la pili ni kwamba hizo nchi ambazo tunazisikia kwamba sio za Kiislamu.
Unazisikia?
Nikisema hivyo iwe wepesi watu wote kuelewa.
Allahu musta'an.
Tunasikia kwamba sio za Kiislamu.
Jamani, samahani, acha nikusaidie. Hivi nchi za Kiislamu na zile sio za Kiislamu hamzijui? Mbona viko wazi tu? Na kama hamzijui, mnataka mimi niwafunze. Mtaleta sasa karte tusome jiografia hapa. Ili tuanze kutaja hii ya Kiislamu, hii ya mimi nadhani naeleweka. Hata wewe unajua.
Kuna lengo kule mwisho, ndio maana
Hata wewe unajua. Hata unajua hii ni ya Kiislamu, hii sio ya Kiislamu, unavijua. Na imani unajua.
inawezekana hivyo.
Sio inawezekana unajua. Tena ninaposema ya Kiislamu jamani, sio malaika.
Basi
Maana kuna wakati watu wanajichanganya wakisikia Kiislamu, yani wanataka iwe kama Qur'ani. Nadhani ndio venye anakusudia. Yaani wewe ni yahi ni binadamu, wa kullu bani adam khata. Mtume alisema hivi, kila mwanadamu mwenye kukosea. Lakini kuna yale ambayo yanapelekea ili ya Kiislamu sio ya Kiislamu. Haya yanajulikana mzee. Yanajulikana. Tena usina hofu na hiyo. Na Mungu akujalie ufike kwenye nchi za Kiislamu. Na ukifika wewe utasema hizi za Kiislamu.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Ukifika wewe utasema hizi za Kiislamu. Juu kipimo chako kitakuwa kila siku unapimanisha na kule kwetu. Utaona kabisa omwe hawa si kule kwetu ndio hivyo tena. Mungu mwenyewe. Sisi kaseme vingine. Naam, mwingine na wa mwisho huyo hapo.
Amemaliza swali zake mbili.
Sikufika, lakini mwisho.
Ameshamaliza. Mbio mbio twende ngambo ya pili. Muda unakwisha.
Ikibazo nari mfise si kimwe.
Ni kimwe cyonyene.
Nkuko wavuze ko umuyisilamu atarekuriwe gusohoka mu gihugu c'amavukiro ngaha mu Burundi.
Niko navuze jewe. Vuga ibyo je navuze.
Sawa, naje ko adashobora gufata urugendo ngo agiye hanze ngo kurondera ubuzima.
Aha. Niko navuze.
Ah, ntaco. Mugabo ukaca uvuga yuko atarekuriwe gusohoka adafise ubumenyi bw'idini. None
Atarekuriwe kwimuka kino gihugu aja mu gihugu kitari igihugu cy'Ubwisilamu adakwije ibyo bitatu navuze.
Sawa. None mu gihe afise famille,
Okay.
papa wiwe na mama wiwe n'abo bavukana atari abamizirima, mugabo umwe muri iyo famille akaba ari umumizirima, dufate nk'ubu bagiye nko muri ibyo bihugu atari ivy'abamizirima, kuri we nta ilmu afise nk'uko wabivuze, we yoca abigenza gute?
Okay. Swali zuri sana. Ubwa mbere na mbere ico kibazo vyoba vyiza ukibajije hageze ubafise abo bavyeyi kumbura atari abisilamu bakaba bagiye canke bimukiye muri ivyo bihugu, hanyuma nawe wifitiye uburyo ugira ujeyo, aho rero wobaza tuca tuguha inyishu uko wobigenza. Mugabo kubera wakibajije reka tucishure. Tuko na kaida, turafise regle tugenderako ya jurisprudence islamique, kaida tu ya usul ivuga iti ad-darurat tubihu al-mahdhurat, ad-darurat tubihu al-mahdhurat. Wakati ambao nta yindi nzira ufise, ivyari birekuriwe, ivyari bibujijwe mu idini muri ico gihe birarekuriwe. Mu gihe atayindi nzira, n'umuvyeyi n'abavyeyi bagufise ko ububasha, kandi ni ngombwa yuko uja kubaramusa, nta kundi, kuko kuvuga yuko bobo boza kumbure biragoye, kuko ni babiri mugabo uri umwe, ubwo bushobozi urabufise, iyo ni dharura. Muri ico gihe ni dharura. Mugabo kubigira akamenyero ati nzoguma njayo, kuko urashobora kubigira nyine ugaca usanga nawe wagumye cyangwa utagumyeyo kubera udakwije za conditions zibiri twavuze, ugaca usanga nawe wahindutse. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, ukijifananisha na watu mara nyingi unageukaga kama wao. Tuko na wengi wako Amerika, hata mwendo wanatembea kama Wamarekani. Naam. Uliza hilo limoja alafu tumalize. Nadhani na wewe ndio wa mwisho.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullah.
Sheikh, nataka kuulizia kuhusu hizo,
Vuga cyane kandi ushire ngaho.
nataka kuulizia hizo sharti umezungumza tatu hapo.
Naam.
Sasa ndio imetokea umetokea umepata visa ya kwenda kule Amerika wala Kanada hivyo.
Ti hapo. Kule wapi? Hakuna visa inajiletaga bila kuiomba.
Sawa, sijakataa. Sasa ndio umeiomba afu hizo sharti umezishikia hapo.
Aha.
Sasa vipi sasa?
Swali lianzia hapo.
Sasa visa utafuna iheba ili upakie kwa hii nchi au utafanyaje?
Allahu akbar, Allahu akbar. Nilijua tu kama maswali yatakuja. Kwanza ushauri wangu kwako, kabla ya kwenda kuiomba, kama hujaiomba, jitahidi utekeleze maswali matatu. Jitahidi ujipange kimsimamo wako wa dini. Uwe sawa kwenye dini, itakusaidia kwenye maisha yako hata ukienda. Jitahidi pia uwe na elimu ya dini kiasi ambacho Mungu atakuwezesha cha kuweza kujibu shubha. Alafu ujitahidi utizame kinachokupeleka ni kitu gani. Kuna watu wanaenda hawajui wanaenda kufanya nini. Kuna watu wanaenda wanafuata kumbo. Bagiye abo twari kumwe mwirigara reka nanje ngende. Usiwe katika hao. Acha kuigia igia. Kila mtu yuko na riziki yake. Na Mtume alisema walan tamuta hatta tastakmila rizqak, hautakufa mpaka ukamilishe riziki yako ambayo Mungu alikuandikia. Okay, bora bavuga yuko igihugu cyacu kidateye imbere, niko bavuga. Eske ndani ya nchi yetu hakuna watu wako na uwezo? Tena waliupatia hapa. Tena mkubwa zaidi ya hao wenye wana miaka 10, 15 Marekani. Sio. Allah akitaka kukuruzuku kaka hakuandikii barua. Allah akitaka kukuruzuku anakupa, yarzuku man yashau bighairi hisab. Kikubwa tufanye sababu. Dini haikatai sababu.
Lakini sababu tuzifanye za halali. Kuna vijana wanauza drogi, acha niuze drogi, nikishazinyaka nitatubu. Alafu anajikuta pengine hakuzinyaka na anakufa kwa hiyo hali, au anakamatwa anafungwa maisha yote, unakosa dunia na akhera. Na kuna mwingine anazinyaka na anasahau kutubu, aachi. Kaka, muombe Allah aweke baraka katika kile anachokupa. Usikae unamwomba Allah akupe vingi. Anaweza kukupa vingi havina baraka, utaumwa AVC. Na anaweza akakupa vidogo viko na baraka, utatosheka na utajiona tajiri. Kikubwa ni kutosheka, kikubwa sio kumiliki vingi. Alafu mzanie Mola wako vizuri, alichokupangia Allah hautakikosa, na kile hakukupangia Allah hata ukimbie upande ushuke hautakipata. Zifanye sababu, lakini zisiendi nje ya misingi ya dini. Tunapita. Najua sana kama vijana hamtanielewa, hilo nalijua sana kama hamtonielewa, lakini ukweli utabaki kuwa ni ukweli hata kama mupingi. Wallahi thumma wallahi, wallahi thumma wallahi, hizo nchi mnafikiria hizo, wako wa maskini zaidi ya umaskini wako Burundi. Hizo nchi mnafikiria hizo, wako wa maskini zaidi ya wamaskini wako Burundi. Watu wanalala barabarani, homeless. Nakwambia kitu ambacho nina ushahidi, niliwaona na nilibahatikiwa kushiriki katika shirika lililipeleka kwenda kuwagawia chakula, tena Umarekani. Si ndio kuona watu mnaita nyinyi Umarekani. Afadhali umuone mtu mweusi maskini fakiri barabarani mchafu kuliko kumuona mzungu. Wallahi utamwonea imani. Allah anamruzuku amtakaye. Lindeni mipaka ya dini, tembeleeni mipaka ya dini, alafu msafiri chini ya misingi ya mipaka ya dini. Allah akikuandikia utapata, na kama hakukuandikia hautapata. Tuache Allah atuchagulie, ni bora zaidi. Tumuombe Allah kile ambacho ni bora kwetu, anajua yeye, ndo atupe, kwa sababu Allah alishajisifu yeye. Unaweza ukachukizwa na jambo kumbe ni kheri kwako, na unaweza ukalilia jambo kumbe ni shari kwako. Mwisho kule, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, yeye ndo anajua, wewe hujui. Kuna mtu anaona akipata visa ya USA anajua hapa mimi nimemaliza. Ya akhi, sio pepuni. Kuna kijana nikulipie uende umra. Umra wape wazee, mimi hapana. Kama vile ana program na Mungu. Subhanallah. Allah akuongozeni na tuongoze sote. Yeah.
Swali la mwisho Sheikh.
Wewe huyo.
Kama ombi tu.
Naam.
Naam, Allah akuzidishie umri inshallah.
Sisi wote Allahumma amin.
Nataka kuzungumzia kuhusu lugha. Siku moja jitahidi inshallah uzungumzie katika lugha ya taifa inshallah. Itakuwa bora zaidi.
Naam.
Juu kuna watu ambao wanafuatilia madarasa yako ambao Kiswahili waelewi.
Naam. Naam.
Sasa kama ukizungumzia Kirundi inshallah itakuwa ni bora zaidi kabisa.
Naam. Nashukuru.
Yes.
Naam. Kaka anaomba kwamba siku za nyuma, siku za mbele tukijaliwa tu tunazungumza lugha ya taifa. Inawezekana kuwa ipandi sana. Lakini tutajifunza katika programu ambazo tuko nazo. Kuna mitambo tuko tunaandaa ofisini, Allah atuwekee taufiki. Iwe jamani, tikeni amini, acha na mambo. Kuna mitambo iko inaandaliwa ofisini, Allah akituwekea taufiki ikawa tayari. Tuko na programu ya kwa tunatoa darsa online. Na katika madarasa ambayo tumepangilia patakuwa na siku mahsus ya darsa lugha ya taifa, ambayo tutakuwa tunaita na mashekhe hata wengine katika mashekhe, si ndio peke yangu, watu wengine maswali majibu, hata vijana, hata kina dada, patakuwa vipindi tofauti. Kwa hiyo kuna vile tunakusudia vipite online, ndio maana tumekubali tutie na mitambo.
Ili masuala ya jiga na mega, mara imeganda mara iwe tu ni utelezi, hilo likipita zitapita swali. Hayo maombi ni kweli washatuomba wengi. Allah akitujalia tutajitahidi tuyatekeleze insha Allah. Nashukuru. Wa mwisho yule.
Naam, swali langu kwa nauliza
Wewe uliza tu.
ikiwa kama huyu mwenye anataka ni kusafiri, anaomba umsaidie wewe, uko na wewe uwezo wa kumsaidia.
Na
Lakini kwenda nje Ulaya.
kwenda wapi? Inategemea. Maana mimi ni dhaifu.
Lakini
Mimi ni dhaifu tena adhafu wahid, yani dhaifu zaidi. Kwa hiyo nisikie wapi pe nimsaidie? Maana umesema weye au umesema wewe yoyote yule.
Anasema hivi, huyu mtu anataka ni kusafiri, lakini ona kama mfano zile nani tatu zenye umetufundisha hazienezi.
Ndiyo.
Anaambia nisaidie visa nende nchi fulani. Wewe uko na ule uwezo wa kumsaidia kile kitu. Huyu akipata visa vipi hukumu yangu mimi?
Huyo sio akipata, huyo akiharibika kule mbele. Mbona unabania breki huku mwanzo? Maana swali lako limeenda vizuri. Huyo anakuja kuniomba nimsaidie. Lakini mimi mwenyewe nimeshamchunguza, nimeona zile sharti tatu. Hapo ndo tusimame hapo. Hazienezi. Dini inasema nini? Asendi. Si ndio maana yake? Wewe umeamua anenda. Sasa kaenda kaharibika, kaka utayajibu. Na hili nalisema na ndo linawagusi Waislamu wengi. Anachukua mke na watoto, nenda. Si wako. Alafu mke na watoto kule wanaharibika. Kullukum mas'ul. Si hadithi mnaijua? Kullukum mas'ul. Si Mtume alisema kila mmoja wenu ni mchungaji. Kullukum ra'i wa kullu mas'ul an ra'iyati. Utaenda kuyajibu mbele ya Allah. Ndio maana kuwa makini sana. Bana, dhana yako ikikoresha huyu hapana, huyu usimpi. Afadhali akulaumu kuliko kwenda kuyajibu mbele ya nani? Ndugu zangu Waislamu, namalizia hapo. Wallahi thumma wallahi, hata hao naposema hao nakusudia embassy. Kama unaona kuna masharti, wakati mwingine wanaulizaga situation bancaire, una uwezo gani, booking ya hotel, wanakutakia kheri. Wewe unaenda mchi ya watu, una ngapi ndani ya banki? Uko na karti ya ATM ya kutoa dola au euro, kule utafikia kwa nani? Wewe unaingia mjini, unaenda kutafuta makaratasi ya mjini. Kuna watu wanafanya hivyo, yaani unawadanganya, wanaamini wanakupa. Kesho unafika kule unaanza kutoa miayo. Ya usilaumu wao. Kama uwezo ukubali, si ubaki hapa tusali jamani. Mpakieni hapa tusali. Alafu Mungu akikupa uwezo, uko na shekhe karibu, katembeeni mrudie. Wallahi thumma wallahi mnacheka, lakini Allah alishahukumu akasema, bal tu'thiruna alhayata wal akhiratu khairun. Inatosha tu kwa mwenye akili. Mnayatanguliza kila siku na kuyapa kipaumbele maisha ya duniani. Kama mngelielewa maisha ya kesho kwa Allah khairun wa abqa, ndiyo bora kwenu na ndiyo ya milele. Allah atuzidishie elimu na fahamu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma ad-darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma arzuqna rizqan wasi'a wa ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan salihan mutaqabbala ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.